TRA wameshukiwa na kipigo cha goli 6. Hii inatoa taarifa ama ujumbe gani kwa Jwaneng Galaxy ambaye anakuja weekend hii?
Hajapigwa, amebondwa. Yaani kuna amekong'otwa. Ya, amekong'otwa na tumekuja kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi yetu ya mchezo wetu wa Jumamosi. Na hichi ambacho tumekifanya leo ni kawaida yetu kufanya. Kwa hiyo wana Msimbazi wamekuja leo kuangalia namna ya timu yao. Benchika ameamua kutuletea mazoezi live kabisa kwenye uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo mechi kamili ni tarehe 2 Jumamosi. Kwa hiyo swala la TRA, TRA hajafungwa, amekong'otwa. Ushakong'otwa?
Kwenye mazoezi.
Kuna kufungwa na kukong'otwa. Kwa hiyo TRA amekong'otwa. Inabidi aelezee hela zetu anapeleka wapi?
Mapato.
Mapato yanapelekwa wapi? Alafu kwa nini kila siku bei ya vitu vinapanda na wao ndo watu wa mapato na matumizi? Na kama inawezekana tumemalizana na TRA watupe TANESCO. TRA tumemalizana nao. Tukimaliza kucheza mechi yetu ya Jumapili, yamini ya Jumamosi, watupe TANESCO. Pia tumuulize umeme huwa wanapeleka wapi? Umenielewa?
Tumkongote.
Tumkongote, sio kumfunga, tunawakong'ota. Na leo TRA amekong'otwa kikongoto cha siku 6. Na leo zilikuwa 10 leo. Ni vile tu Benchika akasema basi hatuko serious kihivyo. Yeah, uliza maswali kaka, tuna mechi Jumamosi.
Maingizo mapya tunamwona Ladaki Juma Chasambi ameingia na amefunga.
Sio Ladaki Juma Chasambi. Yule ndio mchezaji wa thamani wa nchi hii ambaye ana umri mdogo lakini ana kipaji kikubwa sana. Yule ni mtu. Msemaji anasema ile ni mali. Yaani Chasambi ni mali. Sisi tumeelewana vizuri. Ya, ni mchezaji ambaye ana quality. Unaona akiwa uwanjani ana madhara. Leo ameassist kabia mbili. Yes, mbili.
Tatu.
Ya, tatu. Alafu umemwona Sadio Kanouté?
Kati ya tatu.
Mmezoea oh Kanouté mara Kanouté leo ameondoka na hat-trick. Kapiga chuma tatu, katulia zake. Kama sio yeye vile. Uliza maswali tuna mechi Jumamosi.
Lakini pia umemwona Fred Michael Koblan.
Funga funga malizia.
Funga funga kafunga moja.
Ni kawaida, kawaida yule unajua bado hajafunguka. Umeelewa? Yaani hajafunguka lakini bado anafanya maajabu. Kwa hiyo kitu ambacho nyinyi mkijua yule bado ana ule ametokea wapi yule? Tumemtoa wapi?
Ivory Coast.
Ehe, ana ule Ivory Coast fulani hivi ambao haujatoka. Yaani ni kama nyoka anajivua magamba yake. Wana Simba watulie, watafurahi tu. Mbona muda bado?
Paumal Job.
Sasa wewe umeona goli alilofunga? Wale mwembamba sijui na nini, ona, weka nikupe, weka nikupe, weka nikupe. Tayari chali afu kaweka tu pap.
Kafanya mambo ya hatari.
Na leo alikuwa anaondoka na hat-trick. Ni vile tu hatupo serious sana. Kwa hiyo leo tunamshukuru sana Benchika kwa kutuletea mazoezi Chamazi. Tumewaona wachezaji wetu, tumempa mtu kipondo cha goli 6 ndani ya siku 6. Kwa hiyo bado muda upo. Ulizeni maswali.
Aishi Manula golini, rotation inaendelea. You Black Lady Aishi Manula, you Black Lady Aishi Manula. Sawa?
Huyo ndo Benchika. Yoyote anacheza. Wewe umeona kila ambaye amekuja leo Chamazi, mchezaji yoyote ambaye amekuja Chamazi leo amecheza, amegusa ardhi ya amegusa uwanja wa Mkapa. Wasiocheza ni wachache kama watatu hivi ndio ambao hawajacheza, lakini wote yani anakupa nafasi, cheza, nionyeshe, nionyeshe kile ambacho wewe upo nacho. Ndivyo ambacho na leo tumeenjoy sana show za Ladack Chasambi. Tumeenjoy mno mno mno. Mimi ni mchezaji ambaye kwangu yani wakati anasajiliwa nasema wow, ni kipaji kikubwa. Nilimuona kwenye mechi za under 20 alifanya vizuri sana sana sana. Kwa hiyo tunamsubiri kwenye mwendelezo wake ulio mzuri.
Bwana KAY Mziwanda, tumeshuhudia Putin anaweka nyavuni goli 3, hat-trick yake mapema.
Haya ni mazoezi, ulizeni mechi ya Jumamosi. Haya ni mazoezi tu.
Jumamosi mna shughuli kubwa zaidi Jwaneng Galaxy na tayari mashushushu wao wapo Dar es Salaam wakifuatilia kila hatua ya klabu ya Simba.
Ndio.
Tahadhari hiyo wana Simba mnaichukuaje kuelekea Jumamosi kwenye mchezo ambao una hatima ya Simba kwenda hatua robo finali?
Kwanza ndugu yangu Isike, nikutoe mashaka kabisa ambayo hayana matata. Utaenjoy sana siku ya Jumamosi na utapata content iliyokamilika. Hatutakukimbia kwa sababu kitu ambacho tutamfanya Galaxy ni kitu cha ajabu, yaani hajawahi kuona.
Hatari.
Na tutasababisha aondoke na ndege ya usiku. So amekuja na ndege ya kukodi, tutasababisha aondoke na ndege ya usiku. Kwa hiyo swala la Jumamosi, wewe andaa bando lako la kutosha kwa sababu utaposti sana na utapata sana viewers wa kutosha na kuhakikishia. Lakini kitu ambacho tunakwenda kufanya Jumamosi tunasema kisasi haka. Kisasi ni haki. Na hii ni vita ya kisasi. Sio ya majini, Ya wachezaji 21, 22 uwanjani, sisi 11 na wao 11, sio majini.
Ya kisasi.
Mipango ya kwetu, majini ya kwao. Sawa sawa. Sisi tunakwenda kucheza mechi kama mechi ya uwanjani, burudani.
Pila biriani, pila kokoto, pila mchanganyiko, mazaga mazaga. Yaani hakuna rangi ambayo wataacha kuona Galaxy siku ya Jumamosi. Yaani hatuwezi kurudia makosa. Na swala la sisi kufuzu robo finali is not big story, waandishi wa habari. Leo hii yetu utaanza kuniambia, "Hey, Kay Mziwanda, umefuzu hatua ya robo finali, unajisikiaje?" Nijisikie nini wakati ni maisha yangu ambayo nimeyaishi ndani ya miaka 5. Hii robo finali yangu ya 5 naitafuta. Sasa kwa nini yani najisikiaje? Kuna watu wamezimia. Sio, umenielewa? Kuna watu wamefanyaje? Watu wamezimia, watu wamezimia. Tunaelewana vizuri? Lakini sisi leo hii wao tukimaliza mechi yetu pale saa 3 hivi, mtafuta Ahmed Ally utamuona. Sio, umenielewa? Utasikia sijui oh kapigwa sijui madripu huko, amezimia, sijui nini kilifanya hivi. No, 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 no. Ni maisha yetu ambayo tumezoea wana Simba. Umenielewa? Yuko salama. Yaani mechi ya Jumamosi ni kama tunaenda kufanya miamala ya benki. Tunaenda tuna draw pesa, tunarudi, tunaondoka zetu nyumbani. Utaanza kusikia hey, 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 makelele makelele, mji ukaliki kama kitu gani rafiki yangu. Sisi tumezoea vya kuchinja, hatujazoea vya kunyonga. Kuna timu zimezoea za kunyonga, wamepata vya kuchinja wanastaajabu, tumbo limeshtuka, ndio maana unasikia tu wamezimia. Na ubaya, wajiulize yule kazimia pale uwanjani, kuna wengine watakuwa wamezimia huko mabarabarani wako salama? Na blinchi zile ambazo walikuwa wamepaki wako salama? Sio, umenielewa? Kwa hiyo swala la sisi kuingia robo finali ni kutimiza wajibu. Yaani ni wajibu wetu kwa sababu sio malengo yetu. Malengo yetu ni mnyama aingia tu ya nusu finali. Kwa hiyo sisi tunatimiza wajibu, mwisho wa siku tunakwenda kwenye malengo yetu. Kwa hiyo kuna watu wana Simba, tulieni kidogo. Mmeenjoy mazoezi eh?
Sana sana.
Kwa hiyo swala la sisi kufuzu hatua ya robo finali ni jukumu tu, ni wajibu. Ili twende, yani tukishafuzu ina maana tumetimiza wajibu wetu wa kuingia hatua ya robo finali. Alafu sasa ndo tunaenda kwenye malengo. Sio, umenielewa eh? Sisi tuna mipango, wao wana majini. Elewa? Yaani mipango ya kwetu, majini ya kwao. Sisi tumepanga. Yaani unachokiona kila kitu ambacho kimefanyika ndani ya Simba kilikuwa kwenye mpango maalum. Sawa sawa. Wao walisema sisi tukiingia hatua ya makundi tutashukuru Mungu, tutafanya na sherehe. Sasa hivi wamegeuka, wameingia robo finali. Sisi tunaenda kwenye structure ambayo tumeipangilia. Leo hii shabiki wa Simba utamkuta kwenye kijiwe anabishana kuhusiana na robo finali. Yaani robo finali kwake ni kama chai tu asubuhi. Umeelewa vizuri? Lazima utie bando uperuzi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa mashabiki wa Simba. Kwanza mnatukosea heshima. Sawa, sisi tumeshaishi, hayo ni maisha yetu, yani ni maisha ambayo tumeyazoea ndani ya msimu 5, tumezoea kuishi humo. Sasa hivi hatutaki, tunataka tutimize wajibu wa kutinga robo finali, lakini tunataka sasa tukishatimiza wajibu wetu ndio tutaanza kutimiza malengo ya msimu huu ya sisi. Nani apiga simu? Bebi wangu ananipigia. Kwa hiyo nilikuwa nimeshapi? Kwenye wajibu hapa. Baby zila alikuwa ananipigia. Ah, vibaya mno. Kwa hiyo swala ambalo liko hapa ni kwamba sisi tunakwenda kutimiza wajibu kama wajibu, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba anakwenda kutimiza wajibu wake wa kuingia hatua ya robo finali. Sawa.